Wa mtambo wa kuchakata gesi LNG plant pale Lindi. Kwetu sisi huu ndio ungekuwa ukombozi wa mwanzo wa kwanza kuyaona matunda ya ule ugunduzi.
Ni mbunge wa jimbo la Mtama Nape Nnauye akichangia mjadala wa bajeti kwa mwaka 2017 na 18.
Tulidhani vifaa vyao, mahelikopta yao yale, meli zao zile, leo hazionekani. Sasa tunataka serikali ituambie kinachoendelea ni nini. Huu mradi bado upo? Ukisoma kwenye hotuba ya nishati na madini unaona imezungumzwa kapara kamoja, lakini kweli mradi mkubwa wa zaidi ya dola bilioni 30 na kitu unazungumzwa kwa para ndogo kama vile hakuna kinachoendelea. Mimi nadhani serikali hapa kuweni serious, tuambieni ukweli, huu mradi upo haupo?
Mjadala wa bajeti umeendelea tena hapa bungeni ambapo wabunge wengi wameonekana kuisifu na kuipongeza bajeti hii huku wakihitaji kuwepo kwa mshikamano zaidi baina ya wabunge kwa manufaa ya nchi.
Kenya. Tatizo ni nini? Ukitizama kwenye records ya watu wanaosafiri kutoka nchi za Ulaya ni asilimia kubwa sana wanaokwenda Kenya zaidi ya kuja kwetu Tanzania. Kwa research ndogo tuliyofanya, inaonekana bado tatizo la VAT on tourism sector linaathiri mapato makubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha, litizame hili, lichukue, na imani kabisa kwa hekima zako unaweza ukalifanyia kazi. Hii swala hili tulikaa pamoja na Kenya, Wakenya wakaondoa, wakasema sisi hatukujipanga. Matokeo yake ni kwamba wametuacha sisi tumeweka VAT, wao wameondoa VAT, wameongeza watalii wengi sana katika nchi yao ya China. Na hii Mheshimiwa, Thailand ni inachukua asilimia 30 mapato yao katika utalii.
Lakini kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishauri sana sana serikali yangu, kabla hatujafikia hatua ya kurekebisha mikataba hii, basi tuanze kwa kurekebisha sera ya madini, sera hii ya mwaka 1997.
Mbali na hayo, kwenye wengi hapakosi mengi, ambapo mmoja wa wachangiaji alihoji kuhusu wananchi walioenda kuvamia mgodi wa North Mara.
Lakini juzi nimemsikia mbunge alizungumza hapa, mbunge huyu anaitwa Heche alizungumza akawa anahamasisha wananchi wake waende kuvamia migodi. Mimi niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, hicho ndicho alichokitaka na amesha organize wameenda kuvamia migodi. Rais hajasema kwamba watu wakavamie migodi. Kwa hiyo huo ni uvunjaji wa sheria. Hao watu washughulikiwe kama wahalifu wengine. Lakini hata hivyo, mwongozo wako mwenyekiti umeelekeza kwamba aende kwa waziri wa mambo ya ndani. Mimi naomba aunganishwe na yeye kama mhalifu namba 1.
Taarifa.
Mwenyekiti, mchangiaji anayeendelea kuchangia anatumia jina langu vibaya. Wananchi wa Tarime walikuwa live kwenye TV wanamwangalia rais anavyozungumza kuhusu kampuni ya Acacia, na mimi kama mbunge wao nilisema humu kwamba sisi tumeumizwa, na kwa sababu kampuni imethibitika ni fake, kwa sababu sisi sio tuliochunguza, wananchi wachukue hatua ya kuzuia mwizi, ndicho nilichosema.
Nje ya ukumbi wa bunge, nao baadhi ya wabunge kutoka katika mikoa mbalimbali walitoa mapendekezo yao hususan katika sekta ya ajira.
Kazi sasa hivi wapo vijana hawajaajiriwa. Kwa hiyo serikali tunataka waajiri vijana wapya hawa, waajiri vijana wapya, wakiajiri walimu, madaktari, wafanyakazi wa idara ya kilimo, idara ya utalii, idara ya majeshi, maana yake tutapunguza na hawa pesa zao zitaingia kwenye mzunguko.
Naweza kusema ni bajeti ya matumaini. Nimshukuru Waziri Mpango na naibu wake Ashanti Kijaji, kwa kweli wamejipanga vizuri sana. Lakini ikiwa itatekelezwa bajeti hii, naweza kusema kwamba kutaondoa kidogo mzigo kwa mwananchi wa chini. Na tunavyojua kwamba nchi hii ina matatizo mengi sana na inahitaji pesa nyingi sana. Kwa hiyo inategemea na vipi serikali itakusanya mapato. Alafu na mimi leo nimemwambia Mheshimiwa Waziri aongeze dola 5 Epotex kwa wale ambao wanasafiri. Kama tunalipa dola 25 basi iwe dola 30, kwa sababu mtu anayesafiri ana uwezo. Kwa hiyo ukimwambia aongeze dola 5, mimi sioni tabu mimi nikilipishwa dola 5, mimi sioni tabu kwa sababu nachangia nchi yangu.
Majadiliano haya ya bajeti ya mwaka 2017 na 18 yanafikia ukingoni, huenda kesho yakakamilika. Nikiripoti kutoka hapa mjini Dodoma bungeni, jina langu ni Rehema Salim, Azam TV.